Inakuwa vipi na kuwaje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa na Mashalove. Mange Kimambi bwana ameweza kupata ile video ya Mashalove akiwa anazungumza kwamba bwana, shape ya Zuchu imekaa kama Motorola Bapa. Yani maana yake hana wowowo, hana kalio, yuko flat. Unajua kitu kilicho bapa wewe? Yani maana yake yuko flat, hajajikunja kunja, hana mkunjo mkunjo. Kama shape namba 8, shape namba 6, shape sijui namba 5, shape namba ngapi. Yeye Zuchu kanyoka kama namba 1. Shape yake imekaa kama Motorola Bapa. Sasa kiukweli baada ya Mashalove kuwa ameongea hivyo, watu ni wengi kweli kweli ambao walikuja waka react na nini, unajua zile kwamba Mashalove alikuwa ni mtu wa karibu sana na Zuchu, na kuaje tena aanze kumchamba na nini, unajua anasema kwamba eti Zuchu hana matiti, yani ukikata tule tuchuchu twa Mashalove ndo matiti ya Zuchu. Jumbe kama hizo ni hatari kweli kweli. Sasa Mange Kimambi pia amekuja kupata hiyo video na kuposti na kuja na kushusha ujumbe mzito hapa, anasema eti shape ya Zuchu jamani imekaa kama Motorola Bapa. Anasema Mashalove wewe si ulikuwa ni chawa wa Zuchu. Mashalove wewe si ulikuwa ni chawa wa Zuchu. Mpaka wakatoa na wimbo ule wimbo wa nyumba ndogo, Mashalove mle ndo video vixen. Sasa inakuwaje tena? Anasema Mashalove wewe si ulikuwa ni chawa wa Zuchu wewe, imekuwaje tena unamchamba bosi wako? Nilikuwa nimeshasahau hata Motorola Bapa jamani nafananaje. Anasema sijui kawaza nini huyo Mashalove mpaka kumwaibisha mwenzake kiasi hicho. Kwamba tuko kwenye iPhone 14, iPhone 14 macho matatu. Alafu mtu anakuja anamrudisha mwenzake enzi za Motorola Bapa. Kweli? Kweli? Watu tuko kwenye iPhone 13, 14. 14 macho matatu. Mtu anamrudisha mwenzake kuwa Motorola Bapa kweli? Anaendelea kwa kusema kwamba anasema kwamba sijui kawaza nini kumfananisha mwenzake na Motorola Bapa na kusema eti ziwa lake Zuchu ni kama chuchu yake. Do. Baada ya kusema hivyo, hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi. Yakaja akasema machawa wanaga loyalty, wao wanaropokaga tu. Amumuone Mwijaku. Kwamba wachawa sio waaminifu kabisa, wao wanaropokaga tu. Mwingine akaja akasema hii ni dharau mbaya sana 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 sana, ameenda mbali sana Mashalove. Mwingine akaja akasema Zuchu ni mfano wa natural beauty, anasemwa anatukanwa kila siku lakini yeye yupo. Akaja akasema kwamba mbona ana akili za ajabu sana, daima mtu mzima aliyepevuka hawezi kuongelea shepu ya mtu hivyo, kwani kuna binadamu kajiumba. Ina maana anamkosoa Mola uumbaji wake. Hawa ndo wanampa pressure mtoto aende mpaka Uturuki. Usiende Uturuki binti yetu. Anasema kwamba hawa ndio waja hawakosi la kusema, so wewe kila neno vumiliana nalo tu. Yakaja akasema sio hana akili, sio hana akili, hana adabu. Kishaona sifa bloody fool. Mwingine akaja akasema kwamba nimecheka jamani. Akaja akasema kwamba sasa kwa taarifa yako na wanawake wengine, mwanamke mwenye chuchu kama ya Zuchu, hata kama sura kama bakuli, wanaume ndo tunawafili sana kipindi cha mapenzi. Hata ikifika wakati ukiwa na mwingine unavuta hisia za chuchu kama za Zuchu, ndo unaona kwamba ndio unapata hamu ya kuendelea na tendo la ndoa. Du, hatari kweli kweli. Na huyu hapa mwingine pia akaja akasema hata akiwa Nokia ndo yeye huyo na akashapendwa tayari na Bigi, hakuna ujanja wowote. Unaona bwana kwamba hata kama Zuchu angelikuwa ni Nokia, anasema ndo yeye huyo na Bigi kashapenda. Mwingine akaja pia akasema kwamba mtachoka tu eti mtamsema, lakini mwisho wa siku natumaini mtachoka, mtalala, mtapumzika. Hasa kwamba Masha bwana, wacha Zuchu ajienjoishe wakati wake huo.
Naona bwana kwamba zamani inawezekana Zuchu alikuwa hajafikia wakati wake wa kula bata na nini, lakini sasa hivi kafikia wakati wake, so wamwache enjoy, mwache endelee kula bata, wamwache mtoto wa kike aendelee kusumbua mjini. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaone sasa jamani. Pia akaja akasema sema kimeumana, Mashalove si rafiki wa Zuchu huyo. Hata mimi nimeshangaa sana jamani. Masha imekuwaje tena anaanza kumchamba Zuchu? Inakuwaje Masha kaanza kumchamba Zuchu? Mwingine pia akaja akasema kwamba yani tupo kwenye iPhone 14 then tunarudishwa enzi za mwalimu Motorola Bapa. Zuchu dadangu kafungue kesi. Kwamba tuko kwenye iPhone 14 lakini Zuchu anarudishwa nyuma kabisa enzi za Mwalimu Nyerere kwamba yeye ni Motorola Bapa. So hapa anasema Zuchu ni bora ukafungue kesi. Zuchu ni bora ukafungue kesi mama mama. Huyo akaja akasema kwamba sasa tukusaidie nini labda. Huyo akaja akasema Motorola Bapa, naombeni tujuane hapa ili tusini zito kilitafakari kwa makini. Lakini Zuchu mwisho wa siku aliamua tu apige kimya hata ile kesi ya Ustaz Juma na Musoma, kwa sababu aliona du, sasa mbona ni wengi kweli kweli ambao wananiambia mimi mbaya, mimi mbaya, mimi mbaya. Nikimpeleka huyu polisi nadhani maneno ya watu ndo atakuwa mengi zaidi. Ndo watu watasema kwani Ustaz Juma na Musoma amekosea nini? Si ni kweli Zuchu ni mbaya? So akaamua kutulia, na sasa hivi ndo kama hivyo akina Mashalove wanajitokeza na wao kusema eti wo Zuchu ni mbaya. Kwa comment yako hapo chini sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.